The Inside Story. Naam, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha The Inside Story toka Gona TV. Utakuwa nami msimuliaji wako Shila the Sky. Waswahili wanasema mafanikio yana Mungu, lakini pia mafanikio hayo hayo yana siri kubwa mno. Hivyo usije hata siku moja ukatamani mafanikio ya mtu yoyote yule ndani ya dunia hii tunayoishi leo. The Inside Story. Katika watu ama grupu la watu wanaopenda mafanikio ya haraka mno ama ya wepesi wepesi, huu ni vijana. Vijana wamekuwa mstari wa mbele zaidi. Kwa nini vijana wamekuwa wakitamani mafanikio ya haraka ama mafanikio ya pupa? Inside Story. Waswahili wanasema usipoishinda tamaa yako, basi tamaa yako itakupeleka kufanya dhambi na dhambi itazaa mauti. The Inside Story. Leo tunaangazia historia ya Pablo Escobar. Huyu ni Mkolombia aliyezaliwa mwaka 1949 huko Colombia. Alizaliwa katika familia ya kimaskini uliopitiliza. Tangia alipokuwa mdogo alikuwa na tamaa kubwa sana ya mafanikio na kumiliki pesa kwa haraka kama ilivyo kwa vijana wengine wa leo. Alipokuwa mdogo alifanya kazi ndogo ndogo mbalimbali na hata biashara zisizokuwa rasmi, lakini zote hizo kwake ziligonga mwamba. Ndipo akataka mafanikio makubwa zaidi. Katika miaka ya 1970 Pablo Escobar aliingia rasmi katika biashara za haramu, hasa kuuza madawa ya kulevya aina ya cocaine. Alianza kusafirisha madawa ya aina ya cocaine kwa kiasi kidogo, lakini baadaye haraka sana akaunda mtandao mkubwa zaidi ambao ulikuwa unasafirisha madawa ya kulevya Marekani na Ulaya nzima. Kwa muda mfupi Pablo Escobar akawa miongoni mwa matajiri wakubwa duniani. Akawa na nguvu kubwa ya kisiasa na usalama. Aliongoza kundi kubwa la kuuza madawa ya kulevya lililojulikana kwa jina la Medellin Cartel. Alipata mabilioni ya pesa kwa kila wiki, ambapo ilimpelekea yeye kuweza kujenga majengo makubwa, kununua ndege binafsi, magari ya kifahari na hata kujenga bustani za wanyama, yaani zoo. Pia alijitokeza kama kiongozi ama mwokozi wa maskini. Alijenga majumba makubwa ya kuwasaidia maskini pamoja na kuwapa misaada mbalimbali maskini. Jambo hili lilimfanya aonekane mkombozi wa watu maskini pale Colombia. Pia ilimuongezea wafuasi wengi zaidi waliokuwa wakimwamini na kumfuata Pablo Escobar. Giza la maisha yake Pablo Escobar. Nyuma utajiri huo kulikuwa na vurugu kubwa. Vita vya mara kwa mara na serikali ya Colombia, mauaji ya maelfu ya watu. Hofu kubwa sana ilitanda baina ya maafisa wa serikali na raia. Kuanguka kwake Pablo Escobar. Mwanzoni mwa miaka 1990 maafisa wa usalama wa Colombia pamoja na Wamarekani walishirikiana kumtafuta kwa nguvu zote Pablo Escobar. Mwaka 1993 Pablo Escobar aliuawa akiwa mafichoni. Funzo la maisha. Historia yake inaonyesha tamaa ya pesa bila maadili huleta anguko la muda mfupi, lakini mwisho wake mara nyingi huleta maangamizi. Mafanikio ya kweli huhitaji njia halali pamoja na uvumilivu. Mpaka leo ukizungumzia jina la Pablo Escobar, basi utakuwa unazungumzia mtu maarufu ama mtu aliyevunja historia ya biashara za madawa ya kulevya mpaka sasa duniani. Vijana wengi wamekuwa wakipotea na wengi wakiwa wapo jela kutokana na biashara hizi za madawa ya kulevya, na mpaka leo biashara hizi bado zinashika hatamu hapa duniani. Je, wewe kama kijana ndoto yako ni ipi? Na je, umejifunza nini kupitia hii historia ya Pablo Escobar? Ulikuwa nami msimuliaji wako Shila the Sky kutoka Gona TV. Kipindi hewani kilikuwa The Inside Story, na hii ni historia ya kweli ya Pablo Escobar. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe page zetu zote za kijamii kwa jina la Gona TV. Wakati ni ukuta, tukutane Jumapili ijayo. Chao. The Inside Story.